Umri wa mwaka mmoja na miezi 10 ameaga dunia baada ya kutumbukia kwenye kisima cha futi 28 katika kijiji cha Mugunga, wadi ya Lumakanda, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega. Kulingana na babake mwenda zake Nelson Makanga, alikuwa na mwanaye mwendo wa saa 7 na baada ya kupata chamcha na kuondoka kwenda kushiriki hafla ya kuchangisha fedha za kugharamia mazishi ya mkaazi mmoja kijijini humo. Ila kabla ya kufika kwenye hafla hiyo, alipigwa simu na kuarifiwa kuhusu kifo cha bintiye.
Wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Muguga, wadi ya Lumakanda, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, kufuatia kifo cha mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 10 aliyetumbukia kwenye kisima chenye urefu wa futi 28. Kulingana babake mwenda zake Nelson Makanga, alikuwa na mwanawe mwendo wa saa 7 mchana na baada ya kupata chamcha aliondoka kwenda kushiriki hafla ya kuchangisha fedha za kugharamia mazishi ya mkazi mmoja kijijini humo. Ila kabla ya kufika kwenye hafla hiyo alipigiwa simu na kuarifiwa kuhusu kifo cha ghafla cha bintiye.
Jioni ya leo nina sikitiko na pigo ambaye imenikumba. Mtoto wangu ambaye nilikuwa nampenda ameanguka kwa maji akaaga. Nimeondoka kwenda kazini na niliporudi nikaona mtoto wangu kweli alikuwa vizuri, alikuwa anacheza na mdogo wake. Baada ya kuona mtoto tumekula naye lunch, nikaondoka kwa sababu tulikuwa na matanga kwa ujirani. Punde si punde napigiwa simu, mtoto wangu ameaga. Imekuwa ni jambo la kusikitisha, nimepata mtoto wangu yuko ndani ya kisima. Sijaelewa.
Akithibitisha kisa hiki, chifu wa kata ya Mwamba Edwin Nashirobe amewataka wakazi kuwa makini na kutoviacha visima au mashimo mengine yaliyo karibu na maboma yao wazi ili kuzuia maafa sawia.
Imekuwa si jambo nzuri kwa sababu mtoto mdogo wa rika kama hiyo tunatamani wawe watu wazima ambao watatusaidia maisha ya kesho. Kwa wakati huu nataka kuomba wananchi wote within Mwamba location, visima ambavyo vinakaa muda mrefu pasipo kufunikwa ni hatari kwa maisha ya kila mmoja, kwa mifugo, kwa binadamu. Kisima ambacho mtoto ameanguka kimekaa almost one year bila kufunikwa. Kwa hivyo.